Ameogopa utasema mwenyewe daktari.
Niulize swali na mjibu. Nani anakojoa kwa marashi hapa? Kale nyenyewe watu
Bibi.
Hmm?
wawili.
Ni bibi.
Anajisahau
Anaisahau sometimes.
mara moja moja kila siku.
Madam, hiyo si shida,
Ah ah.
Eh?
hiyo ungesema nikusaidie, si wewe peke yako.
Mara moja moja.
Eh.
Ni watu wengi wanapitia. Unapenda huyu jamaa ama umepata mtu?
Nampenda
Na ulitoroka nini?
juu alikuwa maskini.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo, subscribe.
Poa.
Uko poa?
Mm.
Na wewe?
Niko fresh barida.
Kapipo mwenyewe uko poa?
Ndo huyo. Mimi niko fresh.
Alafu unaambia kama anaweza kupanda ndege nipande ndege.
Mimi ndo huyu. Ukuje sasa leo uone maajabu. Karibu uone maajabu.
Nikasema hiyo pesa ulinitumia pesa ndege, lakini sikukuja na ndege.
Sura bora lakini ilikufikia.
Wewe bro, ulini surprise na 50.
Najua mimi nakuanga tu hivyo.
Mm.
Mimi sikuangi mchoyo kama umenifanyia kazi mzuri, lazima at least
Mpaka ume Mpaka unakuwa msanii kabisa kabisa.
saa at least maisha umeimprove.
Mm.
Ukiona venye niko hivi, at least maisha imeanza kuwa mzuri.
Mm. Naona wife ako ndani ya dera.
Yeah.
Bibi yako ndo huyo.
Mm. Ametoka Mombasa na dera.
Ndugu yangu, habari ya wewe?
Mzuri mzuri daktari.
Asante kwa kunikaribisha hapa tena. Ah, John.
Karibu.
Mko John.
Tumetoka mbali.
Nimetoka mbali.
Nimekuachia huko juu lakini unaepaepa mimi.
Nikisikia mahali kuna good news lazima ni tii. Ni kama sheria tu pia.
Mm.
Sasa ndugu yangu umenipigia umesema umefaulu tena mara ingine.
Nimefaulu, imebidi at least nikuje nikupigie shukurani.
Imani pia inakupa nguvu. Unajua imani ndugu yangu.
Kabisa.
Hata ukienda hospitali bila imani hutapona.
Mm. Lakini hakufaulu vile ulimwambia.
Kidogo ndio yako. Nilikwambia ile utapata. Chaka poti wachana nayo. Ile umepata kidogo bora uinuke.
Ulikataza.
Unaweza tumia, unajua hata upewe milioni 10 huwezi tosheka. Utasema ningepata 100,
Mm.
Kabisa.
ningesaidika. So umesema ulishinda ngapi?
Nilishinda 800,000.
800. Ai, najua leo ndakula mzuri.
Lazima ukule mzuri.
Ah, madam. Leo ndakula kuku hapa
Lazima ukule.
ama matawi. Najua mimi naogopa matawi sana.
Ah, mama atakuchinjia kuku.
Ha? Sikulangi mboga ya matawi.
Mboga wewe si mbuzi.
Hiyo nikiona tu saa hii mnachemsha mimi napita huko nyuma naenda.
Kabisa.
So 800, 10%.
Okay, tulikuwa tumeelewana na wewe daktari kwamba nitakupea 10%, lakini kulingana na ile kazi umenifanyia mzuri, lazima nikupee tu half.
10%.
Half.
Ati unanipea ngapi?
Nataka nikupea half of the money.
Half ya 800. Hey, John.
Nataka nikupee hiyo pesa.
800 hapana.
Pia mimi nilishachukua 50.
Ameshapewa 50. Sasa 800 ndugu yangu, siwezi chukua nusu.
Unataka kiasi gani? Kwa sababu
Nusu. Unaona umepika matofali iko sawa. Nyumba itaisha tu hiyo pesa, si mingi na si kidogo. Nategemea na kujipa.
kujipanga.
Ile kitu utafanya, mimi utanipa tu 10%.
10%
800.
10%.
10% 800 ngapi?
ni 80.
Mm.
80,000. Hiyo itanitosha. Nikiweka gari yangu mafuta, niende nisaidie mwingine mahali. Sitaki yenye si yangu, si yangu. Ile mingi ni ya wenye.
Ya wenyewe.
Sasa hiyo ni mingi ni ya.
Ya.
Sasa ndugu yangu, sometimes watu wanakulanga pesa wanajisa.
Wanajisahau.
Unaweza stukia umebeti tena hiyo pesa.
Yote.
Hiyo pesa naomba upatie madam aweke. Madam, hiyo pesa sitaki ingie kwa betting. Kama ni ya kubeti atafute pesa ingine.
Usikia?
Mm.
Si uko na motorbike?
Niko na motorbike.
Asibeti nayo.
Tumia motorbike kutafuta pesa ya kubeti sasa. Hiyo pesa patia madam aweke. Mjipange, mjue chenye mtafaa.
Tutafanya.
Kama ni kubeti isitoke kwa hiyo pesa, utakuliwa.
Oh.
Hiyo ni masharti pia, ni kama nimepeana. Tunaonyeshwa hapa
Usiendelee, usidanganyike.
utakuliwa hiyo pesa. Na nimekuonya, ndio maana hata imesisitiza nikuje mpaka hapa. 10% unipe, ile imebaki patia madam. Madam iko sawa ama utatoroka tena nayo?
Hapana, siwezi toroka.
Unajua sasa lazima unihakikishie daktari kwamba huyu mama amerudi kabisa.
Mpatie.
So umeona hata lakini so umeona hata kwake kuna improvement.
Mimi ndio mtambo ndiye amenionyesha, sio mimi. Ah, sasa kama ametulia,
Mm. Amepoa hata kwa kichwa ile wakati alikuwa na nini kichwa?
mpatie hiyo pesa.
Sasa ako na Mombasa.
Saa hiyo uliona mama ako sawa.
Amevaa Mombasa.
Mama ako sawa.
Mm.
Hiyo ni masharti ya kwanza.
Hii ni bidii yangu na daktari.
Mm.
Masharti ya kwanza hiyo usisahau. Ya pili, usibeti na hiyo pesa. Yaani pesa ya masharti ya kwanza patia mama.
Ya pili, usibeti na hiyo pesa. Tafadhali. Mark my words. Sitaki nirudi hapo useme daktari nimefilisika. Nataka uendelee kuinuka inuka inuka. Sawa sawa.
Nitashukuru.
Kitu kingine ungependa nikusaidie?
Sasa hii nyumba nilikuwa nataka niamushe. Si unaona hata preparation iko sawa, kila kitu iko.
Ah, matofali hii inatosha. Hii matofali ni mingi. Hii inatosha hata nyumba kubwa sana.
Hapa ni 4,000.
Hii ni 4,000.
Ai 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 ai.
Lakini haitamaliza nyumba hii.
Wa.
Ni mingi nyumba ya 4,000 ni kubwa.
Itamaliza nyumba.
Ikibaki utanigawia kidogo.
Two bedroom. Two bedroom.
Matofali. Kwa sababu ile mambo unanifanyanga mimi, hata chochote chenye utasema kama daktari, mimi
Ama kumchomee.
Mo niusie.
kukuzia tena nikuzia na wewe unanifanyia mambo mengi sana daktari.
Sasa hiyo 10% yangu utaniusia. Utaniusia matofali kidogo.
Ama tufanye hivi, kwa sababu nilikuwa nimesema nitakupea half of the money, acha nitumie matofali yenye itabaki.
Niende nicheke.
Nikupee 10% alafu matofali yenye imebaki pia nikuongeze kutokana na ile pesa nilikuwa nimekuahidi. Ama unaona aje hapo daktari?
Hii matofali wewe mwenyewe ulipiga ama ulinunua?
Hii nilipiga tu mwenyewe, si unaona nilichomea pale, ile yenye haikuiva vizuri ndio ile ilibaki pale.
Unajua wakati yako kufika hapa alikasirika.
Oh, nakumbuka.
Juu uko umempea kitu.
Raundi hii nimeona uko sawa mpaka umenipigia simu kuja.
Si unaona? Hata nilikuwa nimetuma pesa ya mkuje tu na ndege.
Kosa.
Lakini
Unaona, ndio maana nimesema sitaki ya half. Hata mimi ni mtu wa kubeti. Nilikula kitu lakini sitaki kusema ni ngapi. Nilikula kitu. John anajua nilimuonyesha. Hata kama sijampea kitu. Hiyo ni yangu. Nilimwambia abeti akaogopa.
oh,
Nikasema wewe ogopa.
Kidogo tu sasa ningekuweka chini.
Mimi najua naonyeshwa na hii weka hii. By the way mimi sipendi jackpot. Na chagua chagua 1 2 3. Nilikula pesa mzuri.
oh,
Mzuri tu. Sasa siko mbaya. Hata hiyo ndio umeona nimesema utaniusia tu matofali.
hautaki. Oh.
Ubarikiwe sana. Umeogopa kusema kitu kingine. Madam ungependa nikusaidia nini?
Tukae pamoja.
Ama uko sawa?
Ah.
Mkae pamoja.
Ukishapata
Aya. Eh.
Ukishapata hiyo pesa umeridhika.
Kabisa.
Sasa madam,
Madam.
daktari, madam alikuwa ako na shida ingine kidogo.
Ameogopa.
Alikuwa ameogopa though alikuwa ameniambia nieleze. Nilikuwa nimeelewana yeye ataeleza, lakini naona kama anaogopa.
Hata mimi nimeiona.
Sasa sijui
Madam nisema ama utasema? Naonyeshwa hapa kuna problem yenye inaweza fanya mnafurukana sana.
ile yenye ya mimba hiyo, ile ya mimba.
Sana. Kuna ingine ile ya aibu kidogo. Niseme ama mtasema?
Sasa kama yeye atasema, akiogopa sasa itabidi daktari umesema.
Madam mtasema? Niseme, siogopi mimi, huwa siogopi mtu. Ama niulize mtu mwenye ajitambue.
Ameogopa utasema mwenyewe daktari.
Niulize swali na mjibu. Nani anakojoa kwa malazi hapa? Kwani nyenyewe watu wawili.
Bibi. Ni bibi.
Anajisahau.
Anaisahau sometimes.
Mara moja moja kila siku.
Madam, hiyo si shida, hiyo ungesema nikusaidie, si wewe peke yako.
Ah ah. Mm.
Mara moja moja.
Eh.
Ni watu wengi wanapitia. Hata juzi nimesaidia mtu mahali, usikuogopeshe. Acha sana fika mahali anawa.
Hata mimi pia mimi alinisaidia.
Mm.
Nilikuwa nakojoa.
Ni problem pia unasema dada yangu
Oh.
Lakini si kwa kitanda.
usiogope.
Ah ah.
Juu hamna mtoto unasikia mnasema majirani wanaona mnaanika malazi nje my friend na
Hiyo kitu ndio inanishangaza daktari.
John iko sawa? Watu wameona juzi unaona wanaanika malazi kila siku.
Ni ndugu yake anasema mpe nini?
So daktari, hiyo shughuli nataka tu tusaidie kama mimi nataka ikiwezekana tu tusaidie saa hii toke hapa kama mambo yetu iko mzuri.
Nimsaidie. Ama uko sawa? Madam uko sawa?
Mm.
Niache tu.
Sawa.
Ama ni swag. Unajua wanasemanga hata kuparara ni swag.
Sasa
Inaitwanga ni fashion.
mimi sijafurahia hiyo.
Nilisikia wapi wakisema mtu akiparara ni fashion, hata unapita sokoni ushtuki kama ule mganga tulishika huko Kilifi. Anaenda sokoni bila nguo na ushtuki. Nikasema hii ni fashion, anasema ni fashion. So ni fashion pia, siogope.
Hata tulikuta hata yule mzee mchawi mwenye alitoroka mbio.
Ni fashion, niachane naye.
Nataka utusaidie. Mama changamuka, changamuka, daktari akusaidie.
Madam uko sawa?
Daktari msaidie ikiwezekana.
Niimalize.
Mm.
Nataka umalize hii shughuli.
Mbona wewe mwenyewe hukusema?
Najua
Kuna shida ingine tena yenye nataka kumaliza lakini hiyo nayo sitasema hapa, tutaongea nje ya kamera.
sawa sawa.
Majirani wanaweza ona waseme pendangi mambo ya mtu ibaki ya mtu John, hata hii unge record. Ama waitoe.
Watu waone, jirani wanaweza ona waseme, ah, kumbe tunamuonanga tu.
Watashangaa sana nyumba yangu.
Kumbe ndio maana wanaandika mattress kila siku.
Kumbe ndio. Tuitoe, si vizuri hiyo, utatoa watu wasione bwana, si
Hiyo.
Itoe?
heshima mzuri.
Sawa.
Hiyo tutaongelea. Kuna yenye ingine mbaya sana tutaongelea nje ya kamera hapa.
Kwa hivyo niwapee muda.
Tutazungumza, ndaongea na mzee. Madam yake nimetambua. Ya mzee ndio mbaya sana, sitaki madam ajue.
Enda sisi acha tubaki na madam.
Kunaweza haribika.
Hebu waambia watu kitu.
Na subscribe.
Subscribe kwa channel yetu.
Ya Johncena Silver TV, si ndio?
Subscribe Johncena Silver TV.
Kawaida yetu. Kawaida yetu ni kama
Kama
maliza.
Kama kawaida.
Watu tunawapenda sana, make sure umesubscribe.